Mtazamaji wa MSN Tanzania, leo Simba yuko katika uwanja wa Lake Tanganyika akikaribishwa na Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Hawa ni wataalamu kutoka wanaita ukanda wa magharibi kwa maana ya mwisho wa reli, wengine wanaita hivyo bana we. Basi ni majina mengi sana ambayo timu ya Mashujaa inaweza ikawa inatambulika. Niko na Dr. Mohamed Hamisi, huyu ni wale wana Simba kindakindaki ambao Simba yao ilipoamini na kwamba wapo, japo sijui kama hili halina interest, maana jamaa nadhani ni wa huko huko, atatuambia pia. Mo, Simba kibaruani leo, hebu niambie mnatokaje pale Mashujaa
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu ambao Simba kwa vyovyote vile anahitaji kushinda, kwa sababu mara mwisho tunatoka Kigoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tulishinda bao 1-0. Bao alifunga Saido Ntibazonkiza Antibiotics baada ya Kibu Dennis kuchezwa mazambi kwenye penalty box. Saido akafunga kwa mkwaju wa penalty. Ndio goli pekee ambalo tulipata.
Ambalo lilikuwa jioni sana?
Yes, na mara pili tulivyorejea dhidi ya CRDB Federation Cup tuliondoshwa kwenye michuano hiyo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Maana yake watu sema wali revenge, unanielewa? Leo mara tatu tuko kwenye dimba la Lake Tanganyika, dimba kubwa sana ambayo inaweza kuchukua mashabiki 25,000. Dimba ambalo lipo katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wenye wakazi milioni 2, mkoa ambao una tarafa tunasema tarafa 176, una mitaa 176, una vitongoji 306, una halmashauri 8, ina wilaya 6, mkoa ambao unaongozwa na Tobias Andengenye kama mkuu wa mkoa wa manispaa ya Kigoma mjini, mkoa ambao una ziwa namba 1 kwa urefu barani Afrika na duniani, lakini mkoa ambao unaongoza kwa ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote duniani, mkoa ambao una historia kubwa, una meli kubwa ambayo itengenezwa na Wajerumani, meli ya Liemba mpaka leo ipo, mkoa ambao una bandari kubwa ya tatu kwenye ukanda huu wa CECAFA, mkoa ambao una reli ya kati iliyoanza kutengenezwa mwaka 1904 mpaka mwaka 1914, reli ya Kigoma ambao tukapewa jina Kigoma mwisho reli, mkoa ambao una zao mama la biashara, zao la mchikichi ambalo halipatikani dunia kokote kule Afrika zaidi ya Tanzania na Kigoma kwa ujumla, mkoa ambao una hifadhi ya wanyama wanaopatikana kwa upekee, wanyama aina ya sokwe, hifadhi ya Gombe ambayo iko pale mkoani Kigoma, mkoa ambao ina dagaa watamu sana, dagaa maarufu, dagaa wa Kigoma, mkoa ambao una samaki watamu kuliko wote na maarufu duniani, samaki wa Migebuka.
MV Liemba
Leo hiyo ndio
Mo, ngoja kwanza. Mo, ngoja kwanza, ngoja kwanza Mo. Mbona kama umejipanga, unajua tunaenda 2025.
Yes.
Maana unavyotaja tarafa, unavyotaja wilaya, unavyotaja zile shughuli za kiuchumi za mkoa wa Kigoma, ni kama kuna kitu umejipanga nacho.
Hapana, ni fahari tu ya kujua mkoa wako. Mimi I'm so proud kuzaliwa Kigoma.
Waambie ukweli walioko kwenye majimbo bana, wana mimi nakuja.
Hapana, hakuna chochote ambacho kinahusisha na masuala ya 2025. Ni kuwa tu proud na mkoa wako, kujua kijiografia, shughuli za kiuchumi, jinsi hivyo. Yaani mtu akikuuliza wewe unatoka Kigoma, lazima mdadafurie Kigoma ikoje. Kwa hii address ambayo nimeitoa, obvious kila mmoja amejua mkoa. Ni mkoa ambao una vipaji vingi sana vya soka, maigizo, sanaa na kwa ujumla. Kwa leo Dibla Mavambo pamoja na wenzie kwenye kikosi cha klabu ya Simba, club namba 7 bana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla hujaizungumzia Simba, Kigoma ni nyumbani. Kwa maelezo uliyoyatoa. Uko wapi leo? Uko nyumbani au uko uhamishoni?
Mimi niko Simba. Simba hapana, mimi sio shabiki wa Mashujaa.
Sio Mashujaa? Kwani Mashujaa haiwezi kuwa ni miongoni mwa fahari za mkoa wa Kigoma?
Ni fahari, lakini mimi sio shabiki wa Mashujaa. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba ambao pia Simba Kigoma ni kama iko nyumbani kwake. Unazungumzia kabisa, unazungumzia historia ya klabu ya Simba. Miaka hiyo ya 90 ilikuwa ikija ikifanya kambi Kigoma, lazima Simba ipate ubingwa. Wakina Swedi Swedi, wakina Juma Kaseja, wakina Mohamed Mwameja, wote hawa ni watu kutoka Ujiji Kigoma. Ni watu ambao wamefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Kwa kimsingi mkoa wa Kigoma una historia kubwa na klabu ya Simba. Simba inapokuwa mkoa wa Kigoma inakuwa ni kama nyumbani kwa Simba, unanielewa? Na ndio maana inakuwa na fan base kubwa. Wewe mwenyewe umeona mapokezi ambao Simba imepokewa kutoka airport jana ni zaidi ya masaa 10, mji umesimama, shughuli za kiuchumi zikasimama kwa ajili ya mnyama Simba amewasili ndani ya mkoa huo, watu wa mkoa wa Manyema, mkoa wa Waha, mkoa wa Wabembe, Wabwali, Wagomwa pamoja na Wabwali. Unaelewa?
Lakini hizo za kukusanya kijiji Yanga amekuwa kama vile anasepa nacho kuliko Simba.
Kwa Kigoma Simba ndo ametia fora kwa mwaka huu. Kigoma amekusanya kijiji, ni masaa 10 mji umesimama, barabara kutoka Kigoma Ujiji mpaka stesheni mjini ilisimama kwa muda wa masaa 10. Barabara kutoka mjini mpaka kuelekea Mwandiga, unaelewa vizuri, kuelekea Mwandiga ilisimama, unaelewa vizuri. Barabara ya Katonga zote zilisimama, zilikuwa hazipitiki. Utafikiri ni msafara mkubwa Mheshimiwa Rais umefika nchi, umefika manispaa ya Kigoma, kumbe ni klabu ya Simba na wapenzi wao wameweza kuipokea kwa bashasha. Kwa hiyo niseme tu mapokezi yale yamevunja rekodi, na wana Kigoma ni watu wanaopenda mpira. Unajua Kigoma kila mita 100 ya mtaa utakuta kuna kiwanja cha mpira, watu wanacheza mpira. Mpira sisi tunasema vibange, yani mpira wa makaratasi. Unaona sisi tumeishi kule. Mimi nimesoma Kigoma Sekondari, ni mkoa ni shule kubwa na historia ndani ya mkoa wa Kigoma ambayo inabeba jina ya Kigoma. Kuna viwanja vingi. Yaani ukiwa unasoma Kigoma Sekondari, FIFA kwanza unatakiwa ujue kucheza mpira. Yes, kwa hiyo bila shaka Simba iko mara salama na imefikia hoteli nzuri, hoteli kubwa sana nyota 5, Lake Tanganyika Hoteli ambayo iko pembezoni mwa ziwa Tanganyika, ziwa ambalo lina historia kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo natumaini mchezo wa masaa 3 yajayo, masaa 2 yajayo saa 10 kamili utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao utakuwa na tension kubwa, sababu klabu ya Simba inahitaji kupata alama 3 ili iweze kupunguza point gap lililopo baina yake na anaongoza ligi. Lakini pili, hawa Mashujaa FC watahitaji kulipiza kisasi au watahitaji nao ku maintain status, waendelee kupata ushindi, kwa sababu mchezo wao wa mwisho wamepata alama 3, bao 3 na alama 3 wakiwa na Ken Gold, lakini away walitoa draw wakiwa na Fountain kwa bao 2-2. Ni timu nzuri ambayo ikiwa kwenye kiwanja nyumbani huwa wanafanya vizuri, kwa sababu pao nao pia wana fan base, lakini fan base ambayo nao Simba leo utaona tu pale uwanjani Lake Tanganyika, uwanja mzima utakuwa ni nyekundu na nyeupe tu, kuashiria kwamba fan base kubwa itakuwa ni kwa upande wa Simba. Mwalimu Fadlu Davids nje atakia cha kufanya, kwanza asibeze Mashujaa, ni timu ngumu. Lazima Selemani Matola na benchi lake la ufundi na viongozi wamwambie mwalimu, hii timu sio timu ya kitoto, kizubai na kufunga, unachezea mwana kulia ulia mwenyewe. Apange Furumasi Mkoko hiyo akina Dibba Fernandez Mavambo pamoja na Awesu Ali Awesu wawe tayari kuwaburudisha waha wa mkoa wa Kigoma, na leo iishe iwe ni siku bora sana kuwahi kutokea katika mwezi huu wa Oktoba.
Mechi iliyopita Ahoua, Kapombe, lakini Dibra Fernandes ndo aliingia kavuni, sio? Sasa imagine kuna haja ya kucheza na namba 9 kweli, kwa maana ya Steven Mukwala na yule kifaru wenu yule.
To me ukiangalia haja ipo kwa sababu wale ndio wachezaji ambao wamesajiliwa kwayo kwa ajili ya kuscore. Inapotokea wanafunga watu wengine ambao sio namba 9, maana yake ndio mpira umeruhusu hivyo, maana mazingira ya mpira yameruhusu hivyo. Unajua wakati mwingine anaweza asifunge kiungo, asifunge forward, akaja kufunga back na ndio ikawa ushindi wenu, unanielewa? Kwa hiyo kutokufunga,
Hii ndio mechi kibao rafiki yangu.
yes, ni kwa sababu ya chance ambazo wanazipata, zipi zinakuwa clear chance na zipi zinakuwa sio clear chance, na mazingira ya mchezo ukoje. Unajua timu zote ambazo zinakutana na klabu ya Simba wanakuwa wanawamaki hawa forward wa klabu ya Simba kutokana na history ambao wamekuja nayo. Ukiangalia mechi ambazo Simba imecheza unakuta wengi wanamkania Leonel Ateba kumkaba kwa nguvu na kumkania ili asipate nafasi ya kufunga. The same to Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo hawapati nafasi ya kufunga. Kwa wakati marking iko kwa Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba, ndio unakuta viungo wanafunga, aidha Jean Charles Ahoua au beki Shomari Kapombe au Mohamed Hussein au Awesu Awesu, wengine wanapata nafasi ya kufunga, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ni namna ambavyo unaitumia box lako vizuri la upande wako kujilinda, na namna ambavyo unatumia box la mpinzani kutengeneza nafasi na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea. Inaweza kaa nakumbuka mwaka ambayo Mohamed Salah alichukua tuzo ya mfungaji bora miaka miwili mfululizo. Mechi 4 za kwanza hakufunga goli hata moja. Alianza kufunga kwenye mechi 7, lakini alimaliza na magoli 20 plus na akawa top scorer wa EPL pale Uingereza. Kwa wakati mwingine striker anaweza kaanza vibaya kutokana na mazingira ya game ambavyo ilivyo, lakini mazingira ya ligi ilivyoanza, ugumu wa ligi, lakini kukamiana huwa anapokuwa. Akipata nafasi wanaweza kufanya vizuri. Mimi to me bado Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala wanao nafasi ya kucheza mechi leo, kwa sababu tunachotakiwa kifanye, utazuia vizuri, utapossess vizuri. Mwisho wa siku tunahitaji mpira uingie nyavuni ili watu waweze kupata matokeo.
Leo ni goli ngapi? Maana mechi iliyopita ulitabiri goli 2 mpaka 3 na 3 zikatokea.
Leo tunashinda bao 2. Leo bao 2 ndio goli ambazo tutashinda leo, na naona Leo Steven Desse Mukwala kama atapata nafasi anaweza kafunga, lakini namuona leo Leonel Ateba kama atacheza pia anaweza kafunga, lakini Awesu Ali Awesu ana nafasi kubwa sana leo ya kufunga goli. Kwa hiyo to me, pamoja na kwamba niliongea asubuhi na Dibra Fernandes Mavambo akaniambia, kaka, niko nyumbani kwenu, nataka niwaoneshe na niwape furaha wana Kigoma ili iwe fadhila kwa urafiki wetu mimi na wewe. Kwa hiyo leo ameahidi kuwaburudisha wana Ujiji, Katonga, Mwanga, Mwandiga, Bakwata, Kasulu, Kibondo, Uvinza, Katonga, Kigoma mjini, Kakibilizi, wale wote Vamia na Kakonko, Buzebazeba yote.
Sio kuwakera. Sahau Kakonko.
Ameahidi kuwaburudisha watu wa maeneo yote hayo, wanatakiwa sogee karibu pale ili waweze kuja kumwona fundi wa mpira, kiungo wa mpira Dibra Fernandes Mavambo akishirikiana na Fabrice Ngoma au Augustine Okejepha au Mzamiru Yassin ambaye kimsingi leo yuko nyumbani kwake, baba yake, mama yake na familia yake yote itakuwa jukwani pale kimtizama mtoto wao amekuja kuheshimisha Kigoma kwa mara nyingine.
Kagoma amepona.
Kagoma bado ana wiki 2 paka ana wiki 3 mpaka wiki 4 za yeye kurecover na kurejea uwanjani. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya Dr. wa Simba, Dr. Edwin Kabago, ambaye alitoa juzi kwenye kupitia Simba app. Alisema Kagoma aliumia nyonga wakati Simba anacheza na Yanga kwenye mchezo wa dabi pale Benjamin Mkapa, hivyo matibabu yameshaanza na yeye kama daktari na jopo lake na madaktari pamoja na facilities ambazo wanazitumia, health facilities, wanafanya kila namna kuweza kwamba wiki 3 mpaka wiki 4 aweze kurejea. Kwa mantiki hiyo, na maana anaweza akakosa michezo ya mwanzoni ya group stage ya kombe la shirikisho ambayo inaanza msimu huu, mwezi huu kuanzia tarehe 27 dhidi ya Bravos. Kwa hiyo tumuombee Yusuf Kagoma, Mwenyezi Mungu ampe tahafifi, ampe kila la heri kuna ugonjwa wake huu aweze kurecover mapema, together with Hamza Abdulrazak Hamza, Mohamed Abdulrazak Hamza, nadhani unamjua center back wa nchi, naye pia aliumia, yeye aliumia nyama za paja. Unaelewa? Aliumia nyama za paja ambazo pia naweza zinamweka nje akiendelea kufanya mazoezi ya mepesi madogo madogo ya kurecover, na lakini tuna imani ndani ya kipindi hiki cha mwezi huu wa Novemba wanaweza wote wakarejea kwenye kikosi na hatimaye tukaanza Disemba vizuri kuelekea kwenye robo finali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuelekea kwenye michuano ya African Football League.
Bana, mimi nakushukuru Mo, nadhani tukutane baada ya dakika 90 za pale Lake Tanganyika tuone je, ulichokizungumza ndicho kilichotokea, maana hamkawii kutoka mnalia kule, hamkawii kumlaumu refa, na leo sio Kayoko, ni mtu mwingine. Mtazamaji wa MSN Tanzania, asante, endelea kutuamini, lakini subscribe YouTube channel yetu, usiache pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya MSN Tanzania. Jina ni hilo hilo moja. Asante.